Tumwa kwenye studio yetu na tutausoma tu, huwa zinaingia nyingi. Barazani, #JamboKenya, Melody na Ateya, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo. Mme wangu alikuja nyumbani usiku kama saa 2, akapata nimepika wali kwa nyama. Akasema yeye hataki kula wali, anataka ugali. Nikamwambia haiwezekani, hakuna unga wa ugali, duka zimefungwa. Akanyamaza. Nikasikia akichukua simu akapiga na kuuliza, Jen, naweza pata ugali kwako? Kisha akainuka akavaa jacket na akatoka.
Akaenda kwa Jen kula ugali.
Aliporudi dakika chache kabla ya saa 4, nilimuuliza ametoka wapi na hakujibu. Sister Melody, nilikosea?
Okay, wewe usicomplicate vitu na wali. Mchele, nyama. Upike sapa.
Alikuwa amepika mchele nyama.
Sapa watu wakule walale. Okay, ni sawa. Number 2, eti hakuna unga.
Bwana aliporudi akamuuliza, bwana aliporudi akapata mchele umepikwa ama wali umepikwa na nyama, akamwambia mimi sitaki kula wali, nataka kula ugali.
Mbona hajapika ugali?
Yule bwana bibi akamwambia hatuwezi kwa sababu duka zimefungwa na hakuna unga wa sima, kwa hivyo kuna
Na hamna unga. Mistake number 2 ndio hiyo. Kama alijua unga hakuna, unapiga ripoti masema, unauliza mzee, leo hatuna unga, tunapika mchele, unaonaje? Tuendelee. Namba 3, akapiga simu nani?
bwana akapiga simu akauliza, Jane, naweza pata ugali? So clearly ni kama jibu lilikuwa ndio, kwa sababu after hapo bwana alinyanyuka akachukua jaketi yake akatoka.
Ndio. Akaenda akakula ugali kwa Jane na akarudi.
Aliporudi dakika chache kabla ya saa 4 za usiku, kabla ya kafyu, dada akamuuliza umetoka wapi?
Maswali gani sasa?
Hakumjibu, alinyamaza.
Hata siwezi jibu.
Sasa dada anauliza, je, alikosea?
Umekosea? Umekataa kupigia mzee ugali, ameenda kula Jane. Jane ni ule mama wa kiosk next. Kwa yeye kula pengine wakati mwingine. Mzee akaona aende kwa kiosk, badala agombane na nyinyi, nyinyi kuleni mchele wenu ama wali yenu mkule mshibe. Mzee akaenda kwa Jane. Jane huwa na kiosk in the neighborhood. Akakula sapa, amerudi. Unataka kumuuliza maswali ya nini? Umekula wapi tena? Acha mzee alale kimya kimya.
Naulizaje? Sawa Ateya, umesema huyu dada alikosea. Kwangu mimi nahisi dada hakukosea. Kwani tunaishi hizi ndoa ni military camps?
Sio military. Si, ndio maana amejipanga, amejisort.
Ngoja niulize. Wacha nikuulize.
Mmepika mchele eh, wali yenu eh, hamna unga eh, Jane, kuna sembe huko eh.
Ngoja. Hizi ndoa ni military camps, Ateya,
Sasa military unatokea wapi?
kwa sababu huyu bwana alipoelezewa kwamba hakuna wali, hakuna ugali, hakuna unga, ama tujapika ugali kwa sababu hakuna unga, kuna wali.
Hakuna unga. Hakuna ugali. Eh.
Sifikiri kama huyu dada alikosea. Huyu dada alifanya heshima, at least akapika kukawa na chakula.
Hakukosea.
Huyu dada ana sababu zake mbona hakumwelezea mchana. Labda anajua huyu bwana nitamwambia mambo ya unga saizi, mchana italeta maneno, wacha aje tu kwa sababu niko na wali nipike, tukishakula ngoja nitamwambia kesho ndiye anipatie pesa ya unga.
Underline labda. Umesema labda.
Ameandaa chakula kingine, si ati hakuna chakula kwa nyumba. Kitu cha pili, huyu mwanamme ni sawa, umechukua simu umempigia huyo mama wa kuuza.
He, he.
Aliporudi dada akimuuliza umetoka wapi, huyu ni mke wako, mjibu tu, ngoja kidogo nijieleze.
Melo, Melo, Melo. Hakuna unajieleza nini hapa?
Ni mke wako, mwambie nilienda kwa mama fulani kula, nilienda kwa hoteli fulani kula kwa sababu leo sikuwa nataka rice. This is not a military camp.
Kuna Melody, let me tell you. Kwenye ndoa tunajuana. Okay? Kwenye ndoa tunajuana. Najua mume wangu ni mtu wa sembe, sapa.
Hakuna kitu hata unaniambia ya kunini ya kutetea hiyo nafasi.
Relax. Najua siwezi kuambia, mimi najua siwezi kuambia, lakini nao kama mwanaume na mke, wife anajua hii baba Adamu hawezi kula na hii haiwezi.
Unatetea hiyo nafasi bure.
That's why unasikia wife anasema kwenye hiyo statement, alijibu akasema tumepika mchele sababu kulikuwa hakuna unga. Kwa hivyo anajua bwanake hula sembe jioni. All said and done, mzee hajazusha kwamba amepika mchele. Mzee hajaongea kitu, ameuliza tu hakuna ugali, hakukuwa na unga. Jane, kuna ugali? Ameenda amekula, amekuja ameshiba.
This is your wife.
Si uache alale kimya kimya, amejisort.
Huyu ni bibi. Mwelezee. Obvious unajua kwamba mke wako ataumia.
Wewe unatafuta maneno sasa.
Unajua kwamba unamuumiza mke wako. Mwelezee tu kiroho safi.